Ndugu zangu waandishi wa habari na habari za wakati huu, ndugu zangu wa Tanzania, karibuni kwenye mkutano wa waandishi wa habari, mkutano maalum ambao unaihusu timu yetu ya Simba Queens ambayo inajiandaa na iko safarini kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Na tukiwa safarini kuelekea huko, tukaona basi itakuwa ni busara zaidi kama tukimleta kwenu kocha wa Simba Queens pamoja na nahodha wa Simba Queens wapate kueleza kwa upande wao kiufundi wamejiandaaje kuelekea michuano hii. Na kwa mantiki hiyo, mbele yangu hapa niko na kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukula. I know you are not good in Kiswahili but you can bambia Kiswahili and English so as
Chap chap.
Lakini vile vile tuko na Opa Clement ambaye yeye atawakilisha wachezaji wa Simba Queens, ataeleza kwa upande wao kama wachezaji wamejipanga vipi kuelekea kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza Simba Queens wanapata nafasi hiyo, atasema kwa upande wao maandalizi yakoje. Lakini kwa upande wa kiutawala taarifa rasmi tu ni kwamba kikosi chetu cha Simba Queens kinataraji kuondoka hapa Tanzania alfajiri ya kesho, na tutaondoka na msafara wa watu 41 ambapo wachezaji 25, technical bench 7 pamoja na maafisa wengine pamoja na waandishi wa habari. Jumla itakuwa ni watu 41. Safari itaanzia hapa Terminal 3, tutapitia Uturuki na moja kwa moja tutawasili Morocco kesho majira ya jioni, maana ya saa 9, na vijana watapumzika na baadaye kuendelea na program ya mazoezi. Mechi yetu ya kwanza ambayo itaambatana na sherehe za ufunguzi wa michuano hii itapigwa tarehe 30 ya mwezi huu dhidi ya timu ya AS FAR FC ambayo ni wenyeji nchini Morocco na ni wenyeji katika mji huo wa Rabat, na ndo mechi yetu itapigwa hapo ikiwa ni mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya Ligi Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Sisi kama Simba tumejidhatiti ya dhati kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii, licha ya ukweli ya kwamba ni michuano mipya kwa upande wetu, ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki, lakini tumejiwekea target ya kwamba twende tukavuke hatua ya makundi na kucheza hatua inayofuata kwa maana ya nusu finali. Michuano hii inashirikisha timu 8 pekee, kundi A na kundi B, na atakayevuka hapo kwa maana timu kutoka kundi A mbili za mwanzo na timu kutoka kundi B zinakwenda kucheza hatua ya nusu finali. Target yetu kama Simba ni kuvuka kutoka hatua hii ya makundi na kwenda kucheza nusu finali. Haitakuwa rahisi kutokana na ugeni wa Simba Queens kwenye michuano hii, lakini unapokwenda kwenye vita yoyote lazima ujiwekee malengo, lazima ujiwekee mikakati, na malengo yetu kama Simba ni kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo. Tunakwenda mapema Morocco kwa maana tunakwenda kukaa siku 5 kabla ya siku ya michuano kuanza, ili kuwapa nafasi wachezaji kuzoea hali ya hewa ya Morocco na kuzoea mazingira kwa ujumla, ili siku ya tarehe 30 tukishuka uwanjani kila mtu anakuwa ameshakuwa familia na mazingira ya pale Morocco. Lakini vile vile tumefanya maboresho makubwa kwenye upande wa technical bench. Kama hapo mnaona tumemleta kocha mtaalamu kabisa kutoka Uganda Charles Lukula, lakini vile vile tumeongeza analyst kwenye technical bench. Yote haya ni kuhakikisha kwamba Simba Queens inakuwa bora, Simba Queens inakwenda kufanya vizuri, Simba Queens inakwenda kufanya maajabu katika michuano hii, na ndio maana tumeinvest vya kutosha kwanza kwenye usajili, kuleta wachezaji ambao tunaamini watakwenda kufanya vizuri, lakini vile vile kwenye technical bench kuona kwamba tunaleta watu sahihi ambao wanakwenda kutuvusha na hatimaye kutimiza malengo ya klabu. Pamoja na ukweli ya kwamba yatakuwa ni mashindano magumu kwa upande wetu, lakini ni lazima twende tukapambane, ni lazima twende tukaoneshe thamani ya klabu, ni lazima twende tukaipiganie CECAFA katika michuano hii mikubwa barani Afrika.
Sayoko Lukula, the new head coach of Simba Queens. First of all, I want to thank the Almighty Allah for Giving me this chance of serving in this great club, Simba Sports Club, and on the other side of our purpose, Simba Queen, I must say we are more than ready because we've done enough preparation, although I will say it was not a good, it has been a small period, 3 weeks since I came, but all in all, I'm very happy that management has supported me in whatever I wanted in terms of preparation, playing friendlies, facilitating the team. So this one became easier for me to settle quickly, and I must say the girls are in good shape because we played last Saturday, we played a game in the Tanzania Women Festival against Young Princess. Of course, that is a big game, and it gave me a clear picture. We played well. We scored 2 goals, but in spite of scoring 2 goals, I saw some weaknesses in terms of the strikers, because we created more chances, but we squandered a lot of chances, and this is one area which I'm going to work on since we have 5 days to the tournament. But I must say I'm very happy that the girls have responded. My biggest worry was about the fitness levels, but as I speak now, you saw that game, 90 minutes running up, running, coming back to defend, and I'm very sure we shall achieve our target of reaching the semifinals. I know we are carrying 4 flags on our back, one for the Serengeti Women's League, 2 TFF, 3 national flag of Tanzania, then CECAFA, which has more than 12 countries. But I must assure the region of CECAFA that we are more than ready and we have what it takes to perform. We are not going to participate, but we are going to compete because I have a better squad. The management have supported me in terms of preparation. So I have got to say we are going to perform. We are not going to tour because we know we are carrying 4 flags on our back, and everybody is waiting to see the champions. I know everybody knows that we are going as underdogs because this is our first time, but it's not going to be the case because for us, what we are targeting is to perform, and I'm very sure we are going to perform.
Mmejiandaje kama wachezaji wa Simba Queens kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Simba, bendera ya Tanzania, bendera ya CECAFA?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi na mwalimu kwa siku alizokuja. Mpaka sasa hivi hakuna mchezaji mgonjwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Cha kingine tumejiandaa vizuri, tumecheza mechi za kirafiki kadhaa hapa. Kwa hiyo mwalimu unajua ameona nini timu yake inacho na nini hakina, atatuongezea na ambacho tunacho tutakiongeza. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu malengo yetu ni kwenda kufika nusu fainali. Tukifika nusu fainali ndo tutajua nini kinachoendelea mbele. Lakini kama wachezaji lengo letu ni hilo, na tutaenda kupigania timu yetu na taifa pia. Kingine tunashukuru viongozi kwa sababu wanatupa sapoti sana Simba Queen. Kama ukiangalia kwa Tanzania mpira wa kike haujawa kihivyo, lakini ukiangalia Simba Queen ni unaona ni timu ya tofauti na zingine zilivyo. Kingine tunashukuru mashabiki wanaendelea kutusapoti, waendelee hivyo hivyo, ingawa hawatakuwepo kule, lakini maombi yao yatafika. Waendelee kutusapoti timu yao, naamini tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kupambana. Tunaenda kama wageni kwenye mashindano, lakini sio wageni sana, kwa sababu mashindano yale ni kama mashindano ya timu ya taifa. Ukiangalia Simba Queen kuna wachezaji wengi wamecheza timu ya taifa, wamecheza mechi za kimataifa, waliopo Tanzania, hata wageni waliokuja wote wako timu ya taifa. Kwa hiyo Wanajua ni mashindano ya aina gani, ingawa ni tofauti timu ya taifa na klabu, lakini tutaenda kupambana na tutafika tunapotaka.